Kwa pamoja na itafurahisha zaidi tujue uko katika nchi gani na unatufuatilia kuwa wapi, ili tuendelee kutiana nguvu. Tumalizie katika mazungumzo yetu ya siku ya leo, Shekhe, nguvu kubwa ya manhaji salafi tunaiona inaingia kwa kasi katika nchi yetu ya Burundi. Mfumo ambao wanaotumia wa kutangaza ni sahihi au ilikuwa waje taratibu?
Manhaj Salafi ipo Burundi miaka mingi, tumeidiriki kwa wazee wetu, na manhaj salafi ina majina mengi, inatokamana na sehemu ambapo mpo na jina ambalo limeshamiri kwa nyumbani hapo miaka ya nyuma kwa shamiri jina la Ahlu Sunna wal Jamaa, ndio hiyo salafi. Kuna nafasi pengine unasikia inaitwa Ansaru Sunna, kuna nafasi pengine unasikia inaitwa Firqatu Najia, kuna nafasi pengine unasikia inaitwa Firqatu Almansura. Majina yako mengi sana ya manhaji salafi, lakini tatizo pelipo katika kila kundi, bila shaka katika kila kundi hapa kosagi watu ambao wanakaza zaidi kwenye mashia, hapa kwa watu wenye wanakaza zaidi, wanatoka nje ya mstari. Pia hata katika makhawariji wako hao kwa tofauti na katika watu wa sunna pako wenye wamechupa mipaka, wamekaza zamani mpaka leo, kadima na hadisa, sio eti leo tu. Kuna watu nasikia wanasema salafi jadida, sio salafi jadida, tangia zamani walikuwepo, walikuwepo wakati wa Imam al-Bukhari, watu wakakaza wakamweka Imam al-Bukhari kwenye bid'a. Walikuwepo wakati wa Qatada ibn Diama as-Sudusi, watu wakakaza wakamweka kwenye bid'a kwa sababu ya tatizo fulani fulani ndogo ndogo. Walikuwepo wakati wa Tabari, wakambidiisha Tabari yule mfasiri mkubwa wa Qur'ani. Wameendelea hivyo mpaka leo, wako watu na hawa waliokuwa na kaza nyumbani walikuwa hawajaingia, na labda tuseme walikuwa wameingia, lakini walikuwa hawajakuwa na nguvu nguvu, kwa sababu walikuwa wangaliki ni wachache wachache, ni wapya wapya kielimu na nini, lakini hivi wameanza kuingia nyumbani na yani maanake washaingia kwenye nchi nyingi. Ni mashehe kukabiliana nao tu na kuwapa nasaha, kwa sababu sio wepesi wa kusikia nasaha. Tumeona hata mamlaka mashehe wakubwa kule Saudia walipoona vijana hivyo wakawa wakataza, lakini vijana wakafikia hata hatua kukosa adabu. Wale mashehe wakubwa ambao walikuwa wakataza na wenyewe wakaweka katika bid'a, wakawabidiisha. Kwa hiyo na hapa nyumbani tumeanza kuyaona, lakini miaka itakayokuja baadaye huwa mara nyingi hawakubali nasaha. Tutakuwa tunasikia mashehe sasa, wale ambao ni mashekhe ajilla, washekhe watukufu ambao hakuna mtu mwenye anaweza kasubutu kuwagusa na kusema vibaya. Tutaona tu, tutasikia miaka ya mbele wataanza kusemwa vibaya na kubidiishwa, na tutakuwa vijana ambao hawatakuwa na uoga wa kusema maneno makali sana dhidi ya mashehe, mambo ambayo tukuwahi kuyaona huko nyuma. Mimi kuna wakati nilikuwa nasikia maswali ya Waislamu kwa sasa yananishangaza, ambayo ni kinyume kabisa na maswali ambayo mtu anaweza kumuuliza shekhe wako. Wazi kabisa unakuwa huna adabu na shekhe wako. Nini? Kwa sababu shekhe wako amekufundisha kuwa mtovu wa adabu. Kwa hiyo kwa kweli manhaj salafi ipo Burundi, na Burundi ni masalafu mashaallah, misikiti mingi sana. Sema tu kuna manhaji ambayo ni ya kukazia ndio inakuja mpya, hiyo inakuwa iko na matatizo. Allah tuongoze na tulinde na ajalie sharia yake iwe ndogo, pia Allah waongoze wenye wakati hizo fikra waone haki.
Huoni kwamba mtu anaweza akahisi kwamba labda pengine ikawa kwa nguvu kubwa namna gisi inavyokuja mtu kwamba anajinasibisha na anasema kwamba mimi ni manhaji salafi, anaikazia hemu nguvu katika vizazi vinavyokuja, wanaweza wakahisi kwamba hii pengine ikawa ni dhehebu nyingine hii?
Kabisa, sio vizazi ambavyo vinakuja tu, wako watu ambao wanahisi kama ni dhehebu lingine limekuja. Kwa nini? Kwa sababu watu walitoka katika njia ya ulama walivyofundisha. Tazama kama mathalan kuanzia wakati wa maswahaba mpaka yaumana hadha, mpaka leo hii hautamkuta mtu anajinasibisha na kita mimi ni salafi bila sababu za kimsingi, hautakuta. Bali hata ulama wakubwa wakubwa ambao tumesoma huko Madina na kwingineko wanaweka wazi kabisa kwamba haifai kujisema mimi ni salafi bila sababu za kimsingi. Lakini wako watu ambao hayo maneno yanawafikia ni maneno ya ulama wakubwa wakubwa, na wenyewe wanajua kama ni maneno ya ulama, lakini mtu anafunga masikio, mtu anakalia masikio, anaendelea tu anajinasibisha na kulazimisha jamii kama hiyo ni sahihi. Na wanakuwepo watu wengine ambao wanajua kama huyo hayuko kwenye usahihi, kwa kuogopana wanasema basi tumwachie hivyo hivyo, na wao wanamuita hivyo hivyo. Kwa kweli hiyo ni dosari, inaleta matatizo, mambo ambayo ulama hawakuyakubali. Tazama kina Ibn Taymiyyah ndio ambao wamehuisha usalafu wakati ambapo palikuwa fitna kubwa za watu wa bid'a, kina Ibn Qayyim, Kina Imamu Dhahabi, hautasikia hata siku moja Imamu Dhahabi anamalizia jina lake As-Salafi, hautasikia Ibn Taymiyyah anaandika Ahmad bin Abdul Halim As-Salafi, hautasikia Ibn Qayyim anamalizia Salafi, hautasikia mpaka leo ulama wakubwa wakubwa ambao tunaigia, hautasikia Ibn Baz anamalizia Salafi, Uthaymeen Salafi, hautasikia. Lakini wako watu wachache kwa leo analazimisha kama hiyo ndio haki. Ibn, hakuna katika umma aliyefanya hivyo anakulazimisha iwe hivyo. Sasa tatizo penye lipo ni pale penye watu watawanyamazia, watu wanaogopana. Lakini nikisema atakasirika, nikisema ataniweka katika bid'a. Asema haki, akikuweka kwenye bid'a basi wewe sio mtu wa bid'a mbele ya Allah tabaraka taala. Kwani yeye ndo anaingiza watu kwenye bid'a na watu kwenye bid'a? Hilo tatizo hilo.
Kwa mantiki hiyo inaonekana kwamba manhaj salafi kwamba wao ni target yao kubwa sana ni kuhukumu, ndio kitu ambacho kinacholeta fikra na mtu anaweza kuwa na wasiwasi, kwa sababu nguvu yao kubwa ni kuhukumu, kutazama kwamba huyu alikosea tunaruka naye, huyu alikosea. Nguvu kubwa imesimama katika mfumo kama huyu. Hili jambo
Labda uona ukisema salafu unakusudia wakaziaji katika masalafu, unakusudia wakaziaji.
wakaziaji wale, yani
Hata Ibn Quda, Ibn al-Imam mmoja katika ulama wakubwa, naye ni amenukuu almuhimu, amenukuu kwa Al-Ghazali. Al-Ghazali mmoja katika ulama wakubwa, walimbidisha watu na yeye kwa sababu yuko na makosa makosa madogo, lakini mtu wa sunna bila shaka. Anasema tatizo ambalo linakuja katika madhehebu ya haki, katika kundi za haki, tatizo likubwa ni katika watu wa haki wanakuwepo baadhi yao wajinga. Katika watu wa haki wanakuwa wajinga, wale wajinga wanakuwa hawawezi kutumia ile haki inavyopasa, inavyostahiki. Wale ndo wanafika wanasababisha wanapotea watu wengine. Yaani katika madhehebu ya salaf pako watu ambao imma ufahamu ni mchache au labda wako na manake ujinga, au wengine pia wanaweza kuwa wako na ukakamavu na akhlaq ambazo ni za ukorofi. Sasa unakutana nendo kinyume, inasababisha na watu wa kawaida wanawafuata wanapotea hivyo. Lakini manhaj salaf ni manhaj nzuri sana, manhaj wasatia, kati wakati. Manhaj salaf, ukimkuta mtu aliyefahamu salaf vizuri, unatamani ukae naye, uishi naye, unaenjoy kuwa naye. Lakini kuna watu ambao wanajinasibu kwenye usalafu na inshallah wako katika usalafu, lakini walipinda kutokamana na kukaza sana kwa kujua au hawajui. Hao ndio wale watu ukikaa naye unahisi, ya maana unaona kama huyu haishiki au ni vigumu kuishi naye, yani tabia yake inakukataza kabisa kuishi naye, na hiyo ni kinyume jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Kwa hiyo wako watu katika manhaj salaf ambao wamekaza sana wakatoka nje ya mstari, ndio ambao wanaleta matatizo. Allah waongoze.
sisi tukushukuru Shekhe kwa kufikia hapa, na tunaingia katika kutamatisha kipindi chetu. Ni Mungu pia aendelee kukubarikia. Neno lako la mwisho la kuagia ili tufunge. Watazamaji wetu wametufuata toka mwanzo na mpaka hapa ambapo tumefikia. Chini ya comment tutaendelea pia kupitia message zenu, tutaendelea pia kusoma ushauri wenu, tutaendelea pia kusikiliza maoni yenu. Lengo letu tukaze na tuimarishe Alhuda TV Burundi. Shekhe, neno lako la kumalizia siku ya leo.
Kwa kweli neno langu la kumalizia, nashukuru kwanza kwa kunizania kheri na kunipa hii nafasi na kwa hivi sasa nyumbani mashaallah TV zimepiga fora. TV zimepiga fora kiasi ya kwamba watu wako nje ndio wanazifuatilia sana, kwa sababu mtu ukiwa mbali na nchi yako unakuwa unatamani ujue kuna jiri nini, na vitu ambavyo vinawafikishia yanayojiri ni hizi hizi TV. Kwa hiyo Allah akuthibitisheni. Nimeona pako mpasuko hata kwenye TV. Allah akuthibitisheni na kufanyeni muwe kitu kimoja, na cha muhimu sana ni nyinyi kuvumiliana. Nyanja zote nimekutana kuvumiliana ni kudogo sana, nyanja zote, kuchukua nyanja ya walinganizi, kuchukua nyanja ya watu wa TV, kuteremka nyanja ya maamua ndio sisemi. Kwa hiyo subira, tusubiri, tumsome Mtume swalla salam, tuone Mtume alishiishi vipi na watu aliwafanyia da'wa kivipi, amejikita kwenye da'wa yake kivipi. Hiyo inaweza kutusaidia tukana na vifua vipana na ikatusababisha sisi tukaweza kuvumiliana kufika mbali.
Ndugu mtazamaji ambaye tumeanza pamoja na hapa ndio tunafikia mwisho, ni kushukuru ambao umetenga muda wako toka tulivyoanza na mpaka kufika hapa. Ni kushukuru pia ulivyohakikisha kwamba uko pamoja nasi katika familia moja ya Alhuda TV Burundi. Nasaha zako bado nazitamani kuzisikiliza. Namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp, unaweza ukanambia katika yale ambayo uliyoyapenda, lakini pia katika yale ambayo haukuyapenda kwa namna moja wala nyingine. Sisi tutaendelea pia kusikia ushauri wenu, sisi tutaendelea pia kufuatilia yote ambayo mtatamani sisi tuyafanye katika nchi yetu ya Burundi. Tumesimama imara kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, tunakujuza, tunakupa yote mazuri. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Alhuda TV Burundi.
Alhuda, mwongozo wa jamii.